Madam, leo hata sisikii kuenda safari. Unaona hata vile nakaa.
Okay, umekuja mapema.
Nimekuja mapema. Leo sikuwa najisikia safari ya leo haiendeki.
Kwa nini?
Ah, mimi ile mambo nimejionea. Imagine nimejaribu kuengage mtu. Tumekaa na ule, si unajua ule mrembo wangu?
Eh, mwenye ulimuintroduce kwangu
Msichana, si unaona sasa hata kine.
ni karembo.
Sasa ni karembo lakini ni aliyekuwa mrembo.
Ati?
Nimekaa kufind out kumbe ako na mtu mwingine sasa na amekuwa akinilead on.
Eh,
Shida yenu huwa ni nini?
wait. Umeachwa?
Shida yenu huwa nimeachwa na ni mtu tulikuwa vizuri, ni mtu tulikuwa hata anampeleka date, anasema namtreat vizuri, all of a sudden cold shoulder.
Si hata ulikuwa umemnini, umetry kumproposia?
Aliniacha hapo nimepiga magoti.
Hauko serious.
Akasema sijui oh, unataka kuninyonga juu niliweka nini pete kwa keki. Anasema unataka kunimaliza, ati hiyo ndio reason.
Lakini wewe ulikuwa umekalisha huyo dem sana. Mlianza kudate na huyo dem lini?
Ah ah. It's been 5 years, 5.
Imagine 5 years.
Unajua hata serikali inakuanga na 5 years inaongezewa zingine 5 juu haijamaliza ile kitu ilianza na haitawahi maliza. So nilikuwa nataka,
Saa wewe pia ulikuwa unataka hutaimaliza.
hapana, mimi si kama serikali.
Umemkalisha sana, hata wewe ulikuwa unafikiria.
At least macho zangu ni za white, but hiyo sio point. Point yangu ni kwa nini unanilead on? Wewe kama mrembo, kwa nini mimi kama dereva, kwa nini unanilead on? Unaniambia tuende hivyo, kata hivyo, tuende hivyo. Ukijua hautaki kufika huko nataka kwenda, kwa nini unanilead on?
Wacha hata nikwambie kaa rafiki yako.
Niambie mapema tusave mafuta.
Wewe mwanzo mwanzo haukuwa serious.
Sikusikii.
Eh, pale mwanzo mwanzo unakumbuka ukiniambia huyu ni yeye, lakini Wakavinye siko sure. The first 3 years ni alikuwa na kulidon, haukuwa serious.
Juu haukuangi sure. Haukuangi sure, unakuaga niwe, tiwe.
Yeye alichoka. Hapana, yeye alifika mahali akachoka, akajua okay, kama hii ndio mchezo tunafanya hapa hivi basi tucheze.
Enyewe ni
Hata juzi nimeona ruracio yake nikashtuka, nikisema sitakuambia.
wacha kuni break, wacha kuni guy. Yani ulikuwa unajua?
Niliona nikashtuka juu mimi niliacha ukisema una propose. Naona ruracio naangalia mwanaume mwenye ameshona nguo na yeye sio wewe.
Mi nimeona kwa nini nikiambiwa congratulations, sababu kile ili happen aliweka picha za vitenge. Sasa mtu ananiambia, "Hey, congrats bro, kumbe uliendelea na hujatuambia ulienda kwao." Na namuuliza nilienda kwa kina nani? Mimi kwao aliniambia bridge ilibebwa na maji. Sasa hatujawahi enda. Na shindana nikimwambia tuende kwao, tuende kwao.
Wewe ungekuwa serious ungekuwa ulienda.
Sasa wewe niko serious, si hata tumeenda kwa mama yangu. Unajua tu nimempeleka sasa mamangu nitaenda kumwambia nini? Na vile mamangu huwa anamuombea, amelelewa vizuri sasa na amenilinda. Kama unajua hautaki kwenda safari na mtu, mwambie mapema aache kuwaste mafuta. Wacha kunichekelea, naona ukitaka kunichekelea.
Maombi si mbaya, hata mimi naombeanga watu sijui.
Huyo anajulikana
Wacha tu mama yako aendelee kumwombea, lakini wacha sasa nikwambie dereva,
mpaka mamangu anaombea watoto wetu. It pains.
usijali, utapata tu watoto wengine, lakini ukipata mtu usi waste time. Ukijua ni huyu usimuwaste. Wewe ulikuwa ushajua, ukaniambia Wakavinye niko na kasichana kazuri hapa, lakini bado wacha kwanza bado nifurahie furahie. Sasa si ndio wewe unafurahia saa hii?
Nilikuwa nikaweka kama backup juu
Backup saa ngapi? Kwani ni generator?
Wakavinye kimeumana. Nilisema niweke kama backup guy, hapo umeongea vibaya tekani ni jene. Nikasema maybe kataniona. Unajua 5 years good, then tugonge zingine 5 ndio at least.
Ati
Ndio tuelewane. Kwani bio ni ya kwenda wapi?
kwani ni medicine anafanya hizo miaka zote?
Sasa mi hizo picha nimetumiwa na Dirango. Dirango amenitumia picha ati congratulations kitenge na hizo material ndakumbuka tukienda kununua. Mimi sikuwa najua.
Ai,
Akaniambia ati ni za mama yake, sijui anaenda wapi. Mimi nimebebwa na nikatumia pesa yangu tukaziweka kwa aki tulinunua hiyo kitenge, si niliona na nikaona ni family, ni familia.
hauko serious. Na sio wewe ulivaa?
Hapana, walivana bwana huyu jamaa yake na ni mhandi.
Yaani sijaisikia dereva akisema safari iendeki. Yaani leo safari
Hii imekuwa ngumu, hii haiendeki.
uwe sijawahi sikia ukishindwa na safari.
Mimi hakuna kitu, safari lazima iendwe, lazima igongwe.
Hii ni serious.
Hii nayo ni gumu, lakini mbona mnatufanyia hivyo? Sababu kusema
Nani anakufanyia hivyo? Si ni wewe ulijifanyia hivyo?
kweli huyu msichana nikaenda nikanunua kitenge na pesa yangu, ati ni ya mama yake, ni ya mama yake. Na no wonder barua haikufika, na nikaweka kabarua kwa hizo vitenge nikakapata kwa nyumba. Kumbe alijua hiyo sio ni. Sasa mtu anafanya. Kwa nini mnakuanga hivyo? You lead somebody on, somebody on.
We kwa nini ulikuwa hivyo? We mwenyewe ulichelewa, ukalalia masikio mpaka
Na isitoshe huyo jamani, isitoshe huyo jamani wa Arsenal, si hata heri angeenda na mtu sasa Arsenal what? Anyway, nawatakia maisha mema.
wewe sasa move on.
We ujue hapo umelearn, learn from your mistakes.
Tachana.
Next time usikalishe msichana wenyewe hivyo.
Lakini ujumbe kwa mwenye hata alimuoa, kama alinifanyia hivyo, je wewe?
Ai, wewe ndo ulikuwa unamfanyia.
Akaacha all this.
Wewe ndo ulimwestia time.
Sikumwestia time.
10 years.
But sasa mwezi wa mwaka wa 7 ndio nilienda kupropose, kumbe I was too late.
Ulikuwa unapangia 10 years za nini? Yeah.
Hey.
Ukiona kitu ni kizuri, chukua, weka kwako.
Na alikuwa ananidanganya anaenda kwa kazini yake.
Haya.
Ananiambia hii weekend sitakuja, ninaenda kwa kazini yangu na huko Kihunguro. Kumbe Kihunguro ni kwa kazini kweli, ni kwa huyu mtu wake.
Haukuwa umeona hizo red flags?
Mimi nabaki nikimuombea na imagine
Hata ndo nilikuwa nikuulize, kwani haukuwa umeona hizo red flags zote?
akifika ananiambia nisimpigie simu sababu kwa kazini yake kuna katoto kadogo nitakaamsha. Sasa mimi nasema sawa, sitampigia.
Na ile siku ulimleta kwangu alikuwa na simu mbili, moja ya job, ingine ya
Sasa si hiyo ndio job. Huyo jamaa tuseme anaitwa Job Mwaura.
oh yeah.
Sasa nikasema wui ni goli kimeniumania juu sasa nitafanya nini? Honestly, nitafanya nini? Umefika hapa mama yako ushamwambia, ushamuonyeshana kwenyu wote. Mpaka aliwekwa kwa group ya makazi na shida watatolewa aje?
Kai.
Ako kwa group ya makazini wangu. Sasa
Lakini yeye anaweza jileftisha. Unajua yeye haogopi kitu. Yeye ata left tu.
huyo ile madhara wako nayo anaweza waambia na ujumbe, hata left tu. Anaambia na wa ujumbe, sorry guys, I wrong group. Hii mambo ni ngumu, ni ngumu. Sasa sijui tutasaidiana aje. Wanawake tafadhali ongelesha madadada.
Hata wewe
Kwa ile sere reflection yako ongelesha wanadada, waambie wasitende kijana.
ni sawa.
Kama huendi mahali na mtu mwambie mapema.
Lakini pia nyinyi msitukalishe hapo.
Kama huendi mahali na mtu mwambie mapema.
Pia wewe usikalishe mtu hapo.
Mtu unamwacha, mi unaacha mtu kwa safari, anadhani mko kwa safari na kumbe hakuna mahali mnaenda.
Tukue tu fair.
Look at me, I'm an emotional wreck.
Lakini tukue tu fair. Wewe ukikalisha mtu hapo unaona
Tukue fair kwani kutoka kwa matatu?
sasa unaona hata hutaki kusaidika, huwezi saidiwa.
Okay, saidia.
Huwezi saidiwa, lakini ukiona huyu msichana ni mzuri, chukua weka kwako.
Ama nikuoe. Wacha kulenga, ama nikuoe.
Ami niko na mtu, wewe you're not my type. Ebu washa gari tuende na uachane na ma stress.
Niko nazo mi ane sasa mi sijui.
That is life.
Ama unaweza kuwa na kadhaa ukanipanguza machozi tondu rĩu rĩ mi niko vibaya.
Kadhaa katakurudisha pesa ya kitenge ama?
Kai, huyu unaongea usinikumbushe pesa ya kitenge mimi. Juu hiyo ni madharau gani?
Sasa sawa itakusaidia na?
Madharau gani mmekaa na mtu hizo siku zote?
Wewe ukishawachwa kubali.
Na ningejua kuna siku nilimwambia twende na yeye live akakataa. Usiku live.
Ati life. Oh, live.
Nilimwambia twende na yeye live akakataa.
Ulikuwa unataka kwenda live na yeye live ni utangazie kila mtu.
Instagram. At least juu akina Dirago ananiambia, mbona hatumuonaki? Sasa nataka niujionyeshe usiku saa 6, kumbe ako huko nini Kihunguro. Anahungurwo tu. It hurts.
It hurts but it's funny.
It hurts, you think it's Kevin.
Because nashindwa ulikuwa uoni aje hizi vitu zote.
Sioni red flag na nini ningeziona mapema.
Pia ulalia masikio. Pia wewe ambia boy child asilalie masikio saa zingine.
Kuna wakati simu ilipigwa akaniambia ikapigwa akaikata ping. Unajua ile inaendaga kulia, ushai weka microwave ikienda kulia unatoa chakula. Alienda kulia akatoa hivyo, nikamuuliza ni nani, akaniambia ni mdosi wake anamsumbua. Na saa hiyo ndio nakumbuka hakuwa na kazi hiyo wakati. Inauma. Acha kucheka, it's not funny, inauma. Ningeziona hizi red flag sababu nimeteseka.
Haukuwa unaambia Ndirango hizi vitu at least akusaidie kuread signs.
Sasa Ndirango alikuwa ananiambia unajua maboys vile tuko, ananiambia strong Buddha. Sasa sasa wanaenda kunichekelea.
Wacha tu nicheke juu yake, it's funny. Wa. Lakini pole, utapata tu kengine. Saa hii ukipata kengine kazuri na ujue ni huyu, usi waste time.
Hey, mi kimenielewekea.
Si ndio?
Sasa sita waste time.
Usi waste time, learn from your mistake.
Nikipata ni safari mara hiyo hiyo na kufika. Tufika kama tume thĩinĩ tondu rĩu rĩ. Sasa kama mambo ni haya na unaona miaka nayo inanikimbiza. How?
Ukiamua ni huyu, ende uone wazazi wake, ende upeleke kwa wazazi wako na mtulie.
Ni kweli. Hey, ningeona hizo maflags. Okay, nimeshukuru sana Wakavinye. Ni sawa sawa.
Lakini usijali, yote ni maisha.
So kadhaa. Okay, thank you. Mi hata umenisaidia.
Tafadhali nikimbize haki.
We madam, kuja uambie, kama kuja waambie, waambie wa subscribe, waambie.
Nini? Oh, subscribe. Si ni hivyo, kwani ni guys, subscribe.
Yeah, tell them like you mean it, subscribe. Subscribe, please subscribe.
Kwani ni vita?
Aya, sasa toka. Guys, please subscribe.